Tunaalikwa kujifunza kweli za imani yetu na kuziishi. Kutulia katika imani. Tulia katika imani, usihangaike, usiranderande, usiwayewaye. Unarandaranda katika imani, unawayawaya katika imani, utapoteza lengo. Ni Wakatoliki wangapi wanaacha imani walimobatizwa? Tunawaona huko, asisikie kitu kina upako anacho. Naona kabisa huyu amevaa na rozari yetu, huyu yupo hapa anapakwa huyo. Unafedhehesha uso wa mama kanisa mtakatifu. Na sisi Wakatoliki tuna urithi wa neno, tuna urithi wa sakramenti, tuna urithi wa visakramenti, tuna kila aina ya utajiri na nyenzo za kutusindikiza katika safari yetu ya imani. Hatuna haja ya kuhangaika kuwayawaya katika maisha. Tulia katika imani. Na sisi Wakatoliki, sikilizeni vizuri, Mama Kanisa Mtakatifu ameratibisha vizuri. Kama ni mafuta, sakramenti itakayohusu mafuta matakatifu, hayo mafuta ni mafuta gani? Anayabariki nani? Anapakwa nani? Na anapakwa wapi? Na anayepaka atamke nini? Leo hii huu uigizaji huu, mafuta ya upako unapaka wapi? Unapakwa pakwa pakwa tu, amekutuma nani? Na wakati anakupaka anasema nini? Kanisa letu namna ya kuadhimisha sakramenti limeweka vizuri kabisa.